Na wakazi wa manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamekumbwa na hali ya taharuki baada ya mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Dennis Komba mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Mateka kufariki dunia dakika chache kutokana na nyoka anayesadikiwa kumilikiwa na mtu huyo kuuawa na wananchi. Nyoka huyo ameuawa na wananchi katika eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma mjini. Mkasa mzima wa habari hii huyo hapa Hamza Mashole kutoka Ruvuma.
Kasiani Haule husisha na udereva bodaboda katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, akiwa kwenye hekaheka zake za kutafuta riziki ya maisha, jana majira ya saa 3 za usiku akakutana na abiria katika kijiji cha Mpitimbi ambaye aliomba aletwe Songea mjini maeneo ya Mateka. Wakiwa njiani, dereva bodaboda huyo akaanza kuhisi kuna kitu kinamchomachoma mgongoni, na alipokuwa akimuuliza abiria wake alikuwa akimjibu hakuna kitu. Lakini walipofika maeneo ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, pikipiki ilizidi kuyumba.
Mimi nikageuka, oya vipi? Akasema wala hamna tatizo. Sasa muda nageuka, nikaona kuna kitu kinanikwaruza mbavuni. Hebu ni papazi nigeuke nyuma niangalie, nakuta yeye ameshikana na nyoka na viliga, anavigana naye yule nyoka. Mimi ilibidi nishangae. Mimi nikamua baada ya kuona vile, nikamua ngoja niwage pikipiki pembeni ya barabara, nikakimbia na kuomba msaada. Ndio watu pale walipokuja na kuanza kunisaidia.
Baada ya kuomba msaada, watu walikuja na kuanza kumshambulia nyoka huyo, huku Dennis Komba ambaye ndiye aliyekuwa mmiliki wa nyoka huyo akifanya jitihada za kumwokoa nyoka wake.
Lakini yule mheshimiwa aliingia yeye mwenyewe kwenye karavati akawa anamshika yule nyoka. Lakini kadiri alivyokuwa anamshika na nyoka anazidi kuteleza, anazidi kuondoka, anazidi kuteleza, anazidi kuondoka. Kwa hiyo baadaye sasa kadiri alivyokuwa anamshika yule nyoka anazidi kuondoka, na yeye alivyokuwa anazidi kuishiwa nguvu.
Anavuja mikojo na anatoka mate mdomoni pamoja na kulegea mwili. Nipeleka hospitali nitakufa, naomba tu mnipeleke nyumbani Boma Mbili Mateka.
Mateka.
Akisema mnipeleke Mateka, msinipeleke hospitali, mkiniingiza tu hospitali nakufa. Polisi walivyoshauriana kwamba tumuingize humu ndani, ndio wakamleta huku, na kweli kama alivyosema mwenyewe ndio jinsi alivyojithibitishia na jinsi ndio ilivyokuwa vile vile.
Severin Komba ni baba mzazi wa Dennis Komba. Baada ya kupata taarifa, aliongozana na ndugu na jamaa katika hospitali ya rufaa kwa lengo la kuthibitisha kama kweli ni mwanaye aliyefariki. Lakini nikamhoji kazi ya mwanaye ilikuwa ni ipi?
Yeye ni fundi seremala na mkulima.
Ana matukio mengine labda ya miujiza hivi?
Matukio mambo ya magiza, tunaona siku nyingine anajiamlia tu usingizi, tunamwona anakamata nyoka na nini, tunakuwa na mshangao wa aina hii, huyu mtu vipi? Lakini sio mara kwa mara.
Yaani anakamata nyoka kwa mtindo gani akiwa
Hatuwezi tukajua. Mimi binafsi yangu nashuhudia mwenyewe, niko shambani, na yeye anaweza kumshika, basi tukajua kwamba kinachoendelea zaidi hapo siwezi nikafahamu. Sasa kwa jioni hii tunaona kwamba swala hili kwa kuchafuka hali hii, kwa sababu tulipoachana ni muda mwingine asubuhi anakwenda hivi, usiku naona amechafuka, ameibuka namna hii, ndio maana naona kitu cha ajabu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Zuberi Mwombeji anakiri kutokea kwa tukio hilo, huku mganga wa zamu akikiri kupokea mwili ukiwa hauna majeraha hata moja.
Mwili wa marehemu uko hospitali ya mkoa kwa ajili ya uchunguzi wa daktari ambaye ndiye atabaini kwamba chanzo cha kifo chake ni nini. Kwa ni tukio ambalo limeleta taharuki.
Mwili wa marehemu hauna jeraha lolote, lakini kifo chake ni cha kushangaza kidogo, sio cha kawaida kulingana na maelezo ambayo yametolewa hapa.
Kwa mujibu wa maelezo ya kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Zuberi Muhombeji, anasema nyoka huyo amechukuliwa na askari wa maliasili, huku akisema nyoka huyo anakadiriwa kuwa na urefu wa futi 5 hadi 6. Nikiripoti kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.